Unajua sisi Watanzania tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Siku zote tunasema mpira ni watoto. Wale watoto wa Simba B waliocheza leo, kama Simba wataendelea kuwatunza ndio watakuwa kina Jonas Mkude wengine. Sababu kina Mkude tulianza nao kama vile. Matokeo yake leo mastaa na wanachukua hela nyingi kwenye Simba. Mimi niseme kwangu nimefurahi kwa sababu kwanza vijana wangu tumekutana kwa pamoja ki pre-season kwa ajili ya ligi yetu ya daraja la kwanza ambayo inaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo tumeambiwa kwa taarifa kwamba tuje kucheza mechi hii. Sisi kwetu tumepata faraja kuona kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameshirikishwa katika Simba Day. Kwetu ni faraja kubwa sana. Matokeo ni kitu kingine kwa sababu haya sio mashindano. Hakuna tulichopoteza. Lakini lengo langu mimi kuangalia timu yangu nini inafanya. Na kwa sababu wana uchovu, kwanza sisi tumefika saa 9 usiku, lakini tumekuja kucheza mechi tena, mechi yenyewe imechezwa saa 7. Kwa vijana wangu hawakupumzika vizuri, lakini hiyo sio sababu ya kupoteza mchezo. Lakini kingine tu niseme wamefanya mazoezi ya fatiki, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye pre-season, tunaiandaa timu yetu kwa ajili ya msimu wa ligi unaokuja. Kwa hiyo wachezaji wako kwa ajili ya fiziki, si kwa ajili ya kucheza. Lakini kwa sababu tumeitwa, hatukutaka kuvuta kwa amani kukataa wito ambao tumeitiwa. Tumekuja tumecheza, tumefurahi wote, timu yangu mimi na viongozi wangu. Tumepata mwanga wa kuona timu yetu iko vipi, kwa sababu niseme tu pamoja na kwamba tumecheza mechi ndogo ndogo kule kwetu, lakini huwezi kukompea na timu hii ya Simba B pamoja na uwanja ambao tumeutumia. Kwa hiyo mimi kwangu nimefarijika na nasema nina imani ya kufanya vizuri katika msimu wa ligi. Sisi hatuchezi ligi kuu tena, naendelea kusema sisi tunacheza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa kama ulivyoona tumemaliza. Nafikiri mipango yetu ikiwa vizuri, kesho tunataka kuelekea Lindi kule Namungwe kwenye timu ya watu wa Namungwe ili tuweze kucheza na Namungwe, na tumesikia Simba wanakwenda kule. Tutaomba sasa Simba tucheze nao Simba wenyewe ili tuendelee kupata mazoezi vizuri. Baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam kutafuta mechi zingine 2-3 kabla ya kwenda Zanzibar. Baada ya hapo tutarejea kwetu. Nafikiri kile ambacho tutakusudia tutakuwa tumekipata.
Hamasa kwa Wanadodoma kwa ujumla ikoje kuna timu yao?
Walai iko kubwa, iko kubwa. Kwa sababu kama ukiwa mkazi wa Dodoma afu uipende DFC basi utakuwa una lako jambo. Kwa hiyo hatumzuii mtu kuichukia DFC, lakini tunaamini watu wote wataipenda DFC kwa sababu DFC ni timu ya wana Dodoma.